Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Paul Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Today is Friday, the day for thy life.
Leo ni Ijumaa, ni siku ya maisha yetu ya kila siku.
Before to start, we have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja. Haleluya! Wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Karibu ku munsi wa gatanu,
Karibu leo Ijumaa
umunsi tuvuga ubuzima bwacu bwose bwa buri munsi.
ni siku tunazungumzia maisha yetu ya kila siku.
Turakwibutsa kugutumira mu gikorane
Tunakukumbusha kukualika kwenye kongamano.
Mega Conference le 29 kugeza le 31
Ni mega conference, itaanza tarehe 29 hadi 31 mwezi wa 12.
kwezi kwa 12. Inimero yo kwiyandikisha ni yayindi: +154
Namba ya kujisajili ni ile ile plus 254 74 3 9 4 2 7 5 7.
74 3 94 27 57. So niba ufite umurwayi,
Kama una mgonjwa
ni byiza wiyandikishe kugira ngo tuzamusengere.
ni vizuri uweze kujisajili ili tupate muda wa kumombea.
So karibu rero iyo minsi yose.
Karibu katika siku hizo zote.
Le 30 tuzaba dufite veillée
31 tutakuwa na mkesha tunapoingia kwenye mwaka mpya.
kwinjira mu mwaka mushya. Ibyo amaso atigeze kubona, ibyo amatwi atigeze kumva, nibyo uteguriwe mu izina rya Yesu.
Kile wewe macho yako hajaona, masikio yako hajasikia, ndo umeandaliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kandi nzi ko tuzagira ibihe byiza bidasanzwe.
Na nina uhakika kabisa tutakuwa na vipindi vizuri.
Uzatume na mugenzi wawe, nzi ko uzagira ibihe byiza.
Waalike marafiki, ninajua kabisa mtakuwa na wakati mzuri.
Umwaka uza wa 2024
Mwakani wa mwaka wa 2024 utaona matendo makuu ya Mwenyezi Mungu kwa jina la Yesu.
uzabona kugira neza kw'Imana mu izina rya Yesu. Umunsi wa gatanu
Friday,
turasoma Esiteri igice cy'icyenda umurongo wa mbere,
hii Ijumaa tunaenda kusoma katika kitabu cha Esther sura ya 9 mstari wa kwanza
umurongo wa 18 ndetse na 19.
na mstari wa 18 na 19.
Icyo dushaka kuvuga rero,
Tunachotaka kukisema ni nini?
turagira ngo ugire ubumenyi kuri uku kwezi kwa 12.
Tunataka uwe na ufunuliwe kuhusu mwezi huu wa 12.
Ukwezi kwa 12 kwitwa Adari.
Mwezi wa 12 kawaida unaitwa Adari.
Ni ukwezi nge nita ukwezi kw'Abayuda.
Ni mwezi mimi huwa ninauita ni mwezi wa Wayahudi.
Ukwezi kw'Abayuda.
Ni mwezi wa Wayahudi.
Murabizi muri Kristo Yesu twabaye Abayuda kubwo kwizera.
Unajua ndani ya Kristo na sisi ni Wayahudi kwa imani.
Ubundi Abayuda ni abantu bashyizwe ku ruhande,
Ukweli ni kwamba Wayahudi ni watu waliotengwa, hawajichanganyi na kabila zingine kwa kuwa wao wanalinda imani yao.
bativanga n'andi moko kuko barinda ukwizera kwabo. Sero mu buryo bwo kwizera
Sasa kwa njia ya imani na sisi ni Wayahudi.
natwe turi Abayuda. Abayuda ni iki kindi?
Sasa Wayahudi kitu kingine
Ni abantu babikijwe amasezerano n'Imana.
ni watu kabisa waliowekeshwa maagano na Mwenyezi Mungu.
So niba uzi ko wabikijwe isezerano n'Imana,
Wewe kama unajua kuna agano Mwenyezi Mungu aliyokuwekesha,
mu yandi magambo uri Umuyuda.
wewe jua kwamba kwa maneno mengine wewe ni Myahudi.
Esitera igice cy'icyenda
Katika Esther sura ya 9 mstari wa kwanza,
wa kwanza ngo ku munsi wa 13 w'ukwezi kwa 12 witwa Adari, itegeko n'iteka ry'umwami byendaga gusohozwa. Niwo munsi abanzi b'Abayuda bibwiraga ko bagiye kubagiraho ububasha, ariko birahinduka, Abayuda bari ko bagira ububasha ku banzi babo.
hata ilipofika mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, siku yake ya 13, amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walimtumaini kuwatawala, bali kumebadilika kinyume, hata Wayahudi waliwatawala wale waliowachukia.
Dukurikije amateka y'ibyabaye ku Bayahudi,
Tukifuata historia kilichotokea kwa Wayahudi,
uku ni ukwezi ko gutsinda no guserebura.
ni mwezi wa ushindi na celebration.
Iki gihe Abayuda babonaga ko bagiye gupfa,
Kipindi hiki Wayahudi walikuwa wanaona kabisa wanaenda kufa.
ariko bigeze muri uku kwezi kwa 12 ibintu birahinduka.
Ilipofika mwezi huu wa 12 mambo yakabadilika.
Ngo abantu bibazaga ko bagiye kubagiraho ububasha, Abayuda bari babagiraho ububasha.
Wale waliokuwa wanafikiri wanaenda kuwatawala, bali Wayahudi ndo waliwatawala.
Urabizi hari ibintu bizi ko bigufiteho ububasha,
Unajua kuna vitu vinajua kabisa wewe vinakumiliki, vinakutawala,
ariko byarihenze gutegereza ukwezi kwa Adari,
lakini vilikosea kabisa kusubiri mwezi huu wa Adari,
kuko iki ni igihe ibintu bigomba guhinduka mu izina rya Yesu.
kwa kuwa hiki ni kipindi kabisa mambo inatakiwa yabadilike.
Iki ni igihe Imana iguha ububasha hejuru y'abanzi bawe.
Hiki ni kipindi Mwenyezi Mungu anakupa nguvu juu ya adui zako.
Imana iguha ububasha hejuru y'ibyo byaba biguteye ubwoba.
Mwenyezi Mungu anakupa mamlaka juu ya hivyo vyovyote ulivyokuwa unaviogopa.
Iyo ku murongo wa 18
Kwenye mstari wa 18
haravuga ngo ariko Abayuda b'i Shushani baraterana ku munsi wa 13 w'uko kwezi no ku wa 14, maze ku wa 15 wako bararuhuka, bawugira umunsi wo gusangiriraho no kunezerwa.
18 panasema, lakini Wayahudi wa Shushani walikusanyika siku ya 13 ya mwezi huo na siku ya 14 pia na siku ya 15 ya mwezi huo huo, wakapumzika, wakaifanya kuwa siku ya karamu na furaha.
Guhera ku itariki ya mbere kugeza itariki 12
Kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 12 mwezi wa 12,
z'ukwezi kwa 12, Abayuda ntibabonaga inyishyu,
Wayahudi walikuwa hawaoni jibu, walikuwa hawajui kabisa itakuwaje.
ntibabonaga uko biza kugenda. Ariko bigeze ku munsi wa 13
Lakini ilipofika sasa siku ya 13 mambo yakabadilika.
ibintu birahinduka. Ku munsi wa 14 ibintu birahinduka, babona bagize ububasha hejuru y'abanzi babo.
Siku ya 14 mambo yakabadilika, wakaona kabisa wamepata nguvu juu ya maadui.
Bigeze ku munsi wa 15,
Ilipofika siku ya 15,
ari wo munsi wa 15 w'uku kwezi uyu munsi,
na inapokuwa ni ndo siku ya 15 ya mwezi huu wa 12,
ngo wabaye umunsi udasanzwe,
ilikuwa ni siku isiyo ya kawaida.
ngo bararuhutse, bararuhutse kabisa, bashima Imana, baravuga ngo Imana ikoze ibikomeye,
Walipumzika kabisa, wakamshukuru Mungu, wakasema Mwenyezi Mungu ametenda mambo makuu.
ngo bashaka ibyo kurya bararya,
Wakatafuta chakula wakala, wakafurahi,
baranezerwa, kuko bari bibagiwe
kwa kuwa walisahau kilichokuwa kinataka kiwatokee.
ibyari bigiye kuba. Hari ubwoba bari bafite kugeza ku itariki 12,
Walikuwa na uoga mpaka tarehe 12.
ariko bigeze 13 haduka ibintu nabo batizera ko biraza gushoboka.
Ilipofika tarehe 13, yani kukatokea jambo na wao walikuwa haliwaamini.
14 barakora,
14 wakafanya, na siku hiyo wakahitimisha kazi, na maadui zao wakashindwa.
uwo munsi barashoza akazi, abanzi babo batsindwa rwose. Ku munsi wa 15 bawugira umunsi wo kunezerwa,
Siku ya 15 ikawa ni siku ya kufurahi,
bawugira umunsi wo gusangira.
ikawa ni siku ya kushare chakula.
Reka nkubwire, iyo umenya amateka yawe
Wacha nikwambie, unapojua historia yako na unatambua ushindi pia.
umenya n'ubutsinzi. Iyi Mana yigaragaje muri iki gihe,
Huyu Mungu alijionyesha kipindi hiki, huyu Mungu aliyojionyesha katika mwezi huu wa 12, akawapigania tarehe 13, 14 na 15, na ikawa ni siku ya furaha.
muri uko kwezi kwa 12, ikabarwanira itariki 13, itariki 14, 15, ukaba umunsi wo kuruhuka no kunezerwa. Jya ushyira ibyo bintu mu bitekerezo byawe,
Unaweka jambo hili kwenye akili yako,
umenye ko Yesu icyo gihe n'uyu munsi niko akiri.
utambue ya kwamba Yesu Kristo wa kipindi hicho hata leo ndo alivyo.
Imana yabarwaniye icyo gihe n'uyu munsi niko iri.
Mungu aliwapigania kipindi hicho na leo ndo hivyo.
Nawe hejuru mu kibazo urimo,
Na wewe katika jaribu hilo
wizere ko kigomba kuva mu izina rya Yesu.
uamini kwamba ni lazima kitatuliwe,
Uyu munsi kubera umunsi wo guserebura,
kwa kuwa siku ujua kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ya celebration, iwe ni siku ya furaha.
ikubera umunsi wo kunezerwa. Ntubabare mu buzima bwawe,
Usichukie katika maisha yako, bali iwe ni siku ya kucelebrate,
ahubwo umenye ngo uyu ni umunsi wo guserebura intsinzi, ni umunsi wo kwishimira ubutsinzi bwawe
iwe ni siku ya furaha kwa jina la Yesu Kristo.
mu izina rya Yesu. Ibyari biguteye ubwoba, ibyari biguhangayikishije, ibyari bihangayikishije umutima wawe, uri mu kwezi kw'Abayuda.
Kile ulichokuwa unakiogopa, kile kilichokuwa kinakutishia, kile kilichokuwa kinaogopesha moyo wako, huu ni mwezi wa Wayahudi.
Jya uhindura ibitekerezo byawe, ugendere mu gihe usohoyemo,
Huu unabadili fikra za kwako, yaani utembee na nyakati,
wizerere Imana yawe mu izina rya Yesu.
uamini Mwenyezi Mungu.
Ku murongo wa 19 ngo nicyo gituma uwo munsi wa 14 w'uko kwezi kwa Adari,
Kwenye mstari wa 19, kwa sababu hii Wayahudi wa vijijini
ngo Abayuda b'imusozi babaga mu midugudu idafite inkike
wakaao katika miji isiyo na boma
bawugira umunsi wo kunezerwa no gusangira,
hushika siku ya 14 ya mwezi wa Adari
n'umunsi mwiza wo guhanahana amafunguro.
kuwa ni siku ya furaha na karamu, sikukuu ya kupelekeana zawadi.
Kubera ubwoba bari bafite bwari buheze,
Kwa kuwa Uoga waliokuwa nao umekwisha.
Babona batakishwe,
Wakaona hawajauawa,
babona batagikozwe n'isoni.
wanaona kabisa hawajaaibika.
Ngo byatumye bagira umunsi w'umunezero,
Ikawa ni siku ya furaha,
ngo bahanahana n'amafunguro,
na wakapeana chakula, wakapelekeana pia na zawadi, na ikawa ni siku ya furaha.
bahana amakado, bawugira umunsi wo kunezerwa. Baravuga ngo nta Muyuda ugomba kubabara uyu munsi
Wakatamka kabisa hakuna Myahudi inayetakiwa aumie leo kwa jambo Mwenyezi Mungu alilotenda kwa maisha yetu.
kubw'icyo Imana yakoze ku buzima bwacu. Aho unyumviriza hose uyu munsi,
Mahali popote unaponisikiliza leo hii, wacha nikwambie, adui kajidanganya.
reka nkubwire, umwanzi yarihenze kugutegereza ukagera muri uku kwezi.
Yaani kukusubiri wewe uone mwezi wa 12
Rero umenye ko uku kwezi kwa 12
na utambue kwamba mwezi huu wa 12 ni mwezi wa ushindi wako.
ari ukwezi k'ubutsinzi bwawe. Umenye ko Imana y'Abayuda
Ujue ya kwamba Mungu wa Wayahudi, huyu aliyewapigania Wayahudi, na ndo Mungu huyu huyu anayewapigania hadi leo, ndo Mungu huyu anayewapigania hadi leo.
yarwaniriye Abayuda, niyo Mana ikibarwanira uyu munsi wa none, niyo Mana ikibarwanira umunsi wa none. Uburyo watwayemo ibitekerezo byawe
Wewe namna ulivyoongoza fikra za kwako, na ndo hivyo hivyo utakavyoshinda.
nibwo buryo uzatsindamo. Uyu munsi utangira kubona muri kwezi kwa 12
Leo hii unaanza kuona mwezi huu wa 12 adui zako akiwekwa chini ya miguu yako, shida zikiwekwa chini ya miguu yako,
abanzi bashyizwe munsi y'ibirenge byawe, ibibazo bishyizwe munsi y'ibirenge byawe. None utangiye kubona umwaka mushya
na uanze kuona mwaka mpya ukiingia na ushindi.
uwinjiranamo ubutsinzi mu izina rye. Umwaka mushya ubona ari umwaka w'ubutsinzi ku buzima,
Mwaka mpya uone kabisa ni mwaka wa ushindi kwa maisha yako.
umenye ko ugiye kuwutangura neza
Ujue kwamba unaenda kuanza vizuri kwa kuwa adui zako wameshashindwa.
kuko abanzi bawe bamaze gutsindwa mu izina rya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, wewe jisikie kama mshindi, uishi maisha ya celebration na kumsifu Mungu kwa kuwa uko kwenye mwezi wa Wayahudi.
Iyumve nk'umutsinzi, ube mu buzima bwo guserebura no guhimbaza Imana kuko uri mu kwezi kw'Abayuda mu izina rya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ntabwo ari igihamana ko Imana yakurinze kugera kuri munsi wa 15 w'ukwezi.
Si kwa bahati mbaya kwamba Mwenyezi Mungu amekulinda hadi siku hii ya 15.
Uyu munsi uhindura umunsi wo guserebura
Leo hii iwe ni siku yako ya kucelebrate.
kandi ushimire Imana ko ibyaha biguteye ubwoba birangiye mu izina rya Yesu.
Tena umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa yale yote yaliyokuwa yanakutishia yamekwisha, na utaona ushindi.
Uzabona ubutsinzi, unezererwe umwaka winjiramo,
Ufurahie mwaka huu unaoenda kuingia, ufurahie kabisa, ufurahie kabisa.
uwishimire, unezererwe, umenye ngo ayo wabonye uyu mwaka
Ujue kwamba kabisa uliyoyapitia mwaka jana hautayaona tena mwakani, bali ni mwaka wa ushindi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
ntabwo uzabica mu mwaka uza, ahubwo ni umwaka w'ubutsinzi mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ufite impamvu yo gushima Imana, ufite impamvu yo kunezerwa kuko uri mu kwezi kwa Adari,
Una sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, una sababu ya kumfurahia Mwenyezi Mungu kwa kuwa uko kwenye mwezi wa Adari, na ni mwezi wa ushindi, ni mwezi wa kushinda, ni mwezi wa kucelebrate kwa jina la Yesu Kristo.
uri mu kwezi ko kunesha, uri mu kwezi k'ubutsinzi, uri mu kwezi ko guserebura mu izina rya Yesu. Uku kwezi kukubera ukwezi kw'intsinzi, kubera ukwezi ko guserebura mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Huu mwezi ukawe ni mwezi wa ushindi, ukawe ni mwezi wa kucelebrate kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kandi wishimire umwaka mushyashya,
Tena ufurahie mwaka mpya na ufurahie na uanze kuona mema kwa jina la Yesu Kristo, na uone ushindi wako kwa jina la Yesu Kristo.
unezererwe, utangire kubonamo ibyiza mu izina rya Yesu. Ubone ubutsinzi bwawe mu izina rya Yesu. Amen.
Amen.
Ushobora gufatanya nanjye kwatura isengesho.
Unaweza ukakiri pamoja na mimi.
Show your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amen.
Turagutumiye mu gikorane
Tunakualika kwenye crusade
muri ground ya Harquin Suite Hotel Nairobi Jamhuri,
ndani ya ground ya Halquin Street Hotel Ngong Road
kuva le 29 kugera le 31.
kuanzia tarehe 29 hadi 31.
Karibu.
Tunakukaribisha.
Niba ukeneye kwiyandikisha, wiyandikishe kuri ya nimero twaguhaye
Kama unataka kujisajili, ujisajili kwa namba ile tuliyokupa
kugira ngo uzahabwe serivisi ikenewe.
ili uje ukahudumiwa kabisa.
Karibu, turagutumiye.
Tunakukaribisha.
No mu ijoro rya veillée
Na ule usiku wa mkesha
tuzabaho gukira no kubohoka, kandi uzakira ijambo ry'umwaka mushya
kutakuwepo na uponyaji na kufunguliwa. Tena utapokea unabii wa mwaka kwa jina la Yesu Kristo.
mu izina rya Yesu. Shalom.
Shalom.